Yes, tuko majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ pia bali kuna kurushia haya matangazo. Big up sana kwa wote ambao mko mnatusikiliza, ndugu jamaa na marafiki kutoka pande zote za dunia. Nafikiri Wanyamulenge wanalia kwa kusema kwamba wanachoka hali yenye iko inaendelea na hivyo wanahitaji cohabitation pacifique. Wanahitaji tuungane, tushirikiane, tusameane na tuishi kwa pamoja. Ndo maombi ya baréfugiés rwandais communément appelés les Banyamulenge. Banataka tusameane, tushirikiane. Sasa banasahau kusema kwamba que la justice soit faite. Siku ya pili kulifanyika commemoration, tufanye tuite hivyo, ya mauaji ya Gatumba yenye ilifanyika mu 2004. Haya mauaji ya Gatumba wanasema kikuliuliwa Banyamulenge pale Gatumba, na hivyo kulifanyika kumbukumbu. Hii kumbukumbu iliweza kuingia mu mikono ya ba M23. Ba M23 ndio walifanya ile kumbukumbu. Donc barebelles ndio biko wanafanya mabitu kama hii yenye evu biko na tia sema ni ya nchi, barebelles ndio wanafanya. Sasa sikiliza mapropos zenye ziko zinazungumzika na Corneille Nangaa na Bertrand Bisimwa. Kwanza mule mu nani mu conférence mwile nani mwile événement gisi ilifanyika, biko wanaongea français bana traduire mu Kinyarwanda. Donc tuseme kwamba bote wenye balikuwa mule ndani ni Banyarwanda, banaongea français banageuza mu Kinyarwanda. Goma hapo français Kinyarwanda. Kwa nini isiwe Kinande? Kwa nini isiwe Kiswahili? Kwa nini isiwe Kivira, Kihavu, Kifuliru? Tuachane kwanza na lugha yetu ya Malaika ya Kibembe. Kwa nini sio hizo? Donc hawa wengine wote haviko concerné, havibangalii. Binabangalia banani? Ba réfugiés rwandais. Kisha mimi sitajifocaliser sana kwa Corneille Nangaa, najifocaliser kwa baadhi ya Banyamulenge gisi wanajiita hivyo, gisi wao aba ba milima ya hapa ya juu, gisi wao walisema, gisi wanataka mambo yafanyike. Nikigusa tu kidogo bana kwa Corneille Nangaa na Bisimwa, gisi ndio ninasikiliza. Jamani, unapokuwa unamsikiliza Corneille Nangaa, huko unaona ndani yake mko chuki ya moja kwa moja na ba dirigeant ya Congo actuel. Iko na chuki binafsi. Nangaa ni shetani, c'est un monstre, ni démon na Bisimwa. Biko na manipuler ba Congolais, biko na danganya ba Congolais ku faveur ya ba Rwandais. Est-ce que boyebaka ke tous les Tutsis bamibengaka ba Congolais? Donc tutashindwa sasa kuidentifier qui est congolais, qui ne l'est pas. Parce que tous les Tutsis du monde entier, ils se font des Congolais. Unaona? Sasa hapo ndo tuko na problème. Hata États-Unis haiko kila mweupe ndo Américain. Hata France haiko kila Européen ndo Français. Hapa huko ba Français biko bien identifié. Na si kama mnasema ke Batusi ni ba Congolais, donc il y a des Tutsis ambao wanatakiwa bakuwe bien identifié que aba ce sont des Tutsis congolais. Mais c'est pas tout le monde, kila Mtusi tu anakuwa ni Congolais. Okay, tuseme ke tuko na Batusi Congo na tuko na Batusi Rwanda. Est-ce que Batusi ba Rwanda ni ba Congolais? Mfano hai, tuko na ba Congolais banaishi Angola na wengine banaishi Congo. Kabila gani ile? Mtakumbuka, mtaniambia. Sawa. Est-ce que ni ba Congolais ama ni Bangolais? Huko biko Congolais ba Congolais, biko Angola ni Bangolais. Mfano rahisi, tuko na Bamakonde. Bo, okay.
Mfano rais, tuko na Batusi ba Rwanda na Batusi ya Uganda, Batusi ya Rwanda na Batusi ya Burundi. Eske mtusi wa Burundi ni Mnyarwanda? Hakuna. Huko mtusi wa Burundi ambaye ni Burundi na mtusi wa Rwanda ambaye ni Rwanda. Me sasa ile inakuwa iko generalize. Mtusi wa Rwanda anakuwa ni Kongole. Mtusi wa Burundi naye anakuwa ni Kongole. Mtusi wa Uganda anakuwa ni Kongole. Mtusi wa Kenya ni Kongole. Mtusi wa Somalia ni Kongole. Donc tous les Batusi wanakuwa ni Wakongole. Ile ndio problem kwenye iko pale. Hatujui kie ekine lepa. Unaona? Ndio maana sorry jamani, ndugu yenu yuko mafua. Alafu sasa ndio ujue hili swala tunatakiwa tuweze kulifanyia deba kubwa. Tupate mwangaza hapa katikati. Juu bila hivyo tutabakia mkakufuni miaka yote. Batusi wanasema kulifanyika mauaji Gatumba 2004 iliua Banyamulenge, gisi hivyo wanasema. Kwa hiyo sasa banafanya hile, banahitaji tushirikiane kwa pamoja, sie wote Wakongole tusahau benye bilipita, tusahau benye bilipita. Batu bashakufa mingi, bashakufa kama ni wanasema kama ni 1000 ya kama 1000 hivi ya Batusi ndio wenye basha kufa muhimu nani ya Mungu awalaze mahala pema. Ya, hakuna mwenye anaenda suete mwenzake mabaya, sawa? Ya, sie wote banadamu, hakuna mwenye anaenda penda mwenzake akufe, hapana. Lakini kila mtu iko natetea kile ambacho ni bora kwake, sawa? Wanasema depuis 2017 kushakuwa kama watu zaidi ya 1000 ndio wameweza kufa na wengine wakiwa ni majeraha. Haya, sasa tuchukulie kwa upande wa Kongole. Depuis 2017 mpaka leo ni combien? Achana na depuis 2017. Chukua tu invasion hii ya Goma, plus ya 15,000 morts. 15,000 morts quelques mois Goma. Sasa mwembo unatia depuis 2017 mpaka hivi 1000. Unaona mambo? Kwa hiyo hapa nasema nini? Nasema kwamba hatuwezi kutakia mtu mabaya. Lakini bwana Emile Mutwari anasema jamii ya kimataifa iingilie kati, isuluhishe matatizo ambayo iko inaendelea kati ya wakongomani wao kwa wao, na haiko Doha wala Katari ndio italeta amani. Na ebo banachoka kuwa manipulé na Barwande. Unaona? Banachoka kuwa manipulé na Barwande. Ile kitendo ya Barwande kuingilia kati, banakosa imani kwa Bakongole wenzao. Quelquefois viko na jisentir que ils ne sont pas les Congolais. Samo wanajiona ke banabaguliwa, samo yuko hivi, samo hivi. Donc hawaeleweki biko wapi. Sasa ile iko inabatia baridi. Ndio nasikia Nangaa alisema ke ase oh, nilikuwa naongea na Maître Azarias Ruberwa akajichanganya no, Maître Moise Nyarugabo, nikamwambia kama wewe unajisantira ke hauko Congolais, ile ni problem yako. Mais mie najua ke Batusi wote benye biko hapa ni ba Congolais. Okay, sawa Nangaa, unasema mzuri. Mais unasahau ke mu coalition ya M23 AFC muko Batusi ya Kinyarwanda ba 100%. Ashara kwanza na hapa benye tuko tuna kusagusana hapo hapa ba milima juu. Hapa ba mama ya mashamba hapa, ba mama ng'ombe hapa milima juu. Achana nabo. Benye biko na commandement ya M23 AFC. Hizo ndio Rwanda. Sio hata hapa Banyamulenge baba. Ni Banyarwanda. AFC M23 iko commandé na James Kabarebe. Ye ndo chargé na maopera. Donc ye ndo mwenye iko napanga opération zote gisi biko na evre M23 AFC. Kisha Nangaa na mandevu yake na akili yake ndogo na kichwa chake gisi kimechangikiwa juu ya chuki yenye anatengeneza dhidi ya Wakongomani, iko na manipuler opinion. Iko nataka abadilishe histoire. Naye mwanasahau ke mu 1996, 1976 ndo kulizalika, 76, 75 ndo kuzalika jina Banyamulenge.
Nani anasahau ke baba yake ya kina Gisaro walikuwa na msolicite na kina Habyarimana, nani, Bizimana, ancien directeur wa Mobutu, kwa jina na kidogo, walikuwa na solicite Mobutu awapatie nationalité collective, yani ba réfugiés rwandais wote wapatie uraia kwamba mwe wote muko banani ba Congolais ba Zairo. C'est ça l'histoire, non? Mais Mobutu akagumuka na jina ya Banyamulenge zilikuwa zinduka hapa munaona sisi sasa vita inakuya. Unaona wewe Nangaa ulikuwaga wapi ile wakati? Wakati mko mnatawala FCC. Depuis si wani Nangaa aliweza simama na akasema ke Batusi ni Bakongole. Wakati mko mu FCC. Depuis kana Nangaa alifanyaga hii makumbukumbu ya mauaji ya Gatumba. Depuis kana Nangaa alifanyaga ile. Donc Corneille Nangaa na Bertrand Bisimwa ni watraîtres, na hapa fasi ya msaliti inajulikana fasi yake ni wapi. Traître yote iko nafasi yake kwenye anastahili kuwa. Kwa hiyo peuple congolais, msijisumbue na Bertrand Bisimwa, msijisumbue na Corneille Nangaa, msijisumbue. Donc hapa nazungumzia bale ba Congolais wenye baliingia mu M23. Bale bote wala msijisumbue nabo, habataenda fasi. Na hii inchi jinsi iko itabakia kuwa inchi, na muda si mrefu haya yote yataisha. Kama kuko Batusi ba Congolais banasema que ce sont des Tutsi congolais biko na haki ya mwinchi, mena itabidi tufanye identification, tuba identifier ni bangapi les vrais Tutsi congolais ni bangapi, juu tuevite ile kila mtusi anakuwa ni Congolais, kila mtusi ni Congolais. Il faut tuevite ile, tubajue Batusi congolais ni bangapi, basajiliwe, kisha serikali ifikirie kwamba itawapa uraia wa aina gani. Yote inawezekana. Mkongomani hajawahi kuwa na shida na mtu wa kabila yoyote ile, hata siku moja. Kongole hajawahi kuwa na shida na Mtusi, Muhutu, Muzungu, Munani, hakuna. Lakini ni wao ndio wanalitaka matatizo kwetu. Hakuna grupe yoyote ile, kabila yote Mkongo yenye ishaga simama ikamate bunduki aseme ipiganishe serikali juu hatukupewa ministeri. Hakuna. Hakuna kabila yote Mkongo ishaga simama ipiganishe serikali kusema seme sie biko wanatuonea, biko wanatubagua. Hakuna. Hakuna. Mkongomani hakuwagi na ubaguzi. Tunajijua, sie tunakuwa tuko na matani kati yetu. Matani tunatanianaga sana Wakongole. Sasa Mubembe akiita Mushi ambaye una Mnyabungu. Ni kawaida. Sasa unajua sisi Babembe tunakuwa tuko na maligara zimoja za mrefu mrefu na wabishi sana. Sasa tuko muubishi hivi kati ya si Babembe swate na Bafuliru na wengine. Kisha Mfuliru mmoja ni anasimama aseme kitu kenye kwa mfano akiku make sense. Ukimwambia hii sikia Mfuliru na huyu anasema nini? Hata sirika juu ni materme zenye tunaziemployaka mufaso za kubishana juu muubishi ifu umweremee mwenzako juu umshinde. Ni ile tu me haiendaki kwa roho kwamba bananibagua mie niko Mfuliru, bananibagua niko Mushi, bananibagua niko Mubembe, niko no. Ni mafaso tu za mautani zenye tunazoea kuwa nazo. Na ndio maana zamani unasikia tu tunabaita baba ba kumilima Banyaruguru, batu ya kumilima, Bangotani, bameno inje, bameno wazi, ile ni majina tu zimoja tu, ni majina za utani, lakini haimaanishi kwamba tunabagua. Hapana. Walikuwa wanakuja wanaleta maziwa, tunanunua maziwa, tunawapa, wananunua chumvi kwetu, wananunua nini, mavikwembe, vitu gani, wanabeba kumilima. Sawa? Tunajua hawa ni watu ya kumilima, ni bashamba ya kumilima. Basi. Hatujawahi kuwabagua hata siku moja. Wengi walisomea huku chini, wakina Lubero, wakina nani, si yeye nani Lubero ni babake alikuja tu kutoka kule kifanya kazi huko.
Na sio kwamba alizaliwa, alikuja iko na macho yake yote anatembea mpaka ofisi. Umeelewa? Ruberwa anakuwa anajiita asini mshimnyaka. Huko unasikia? Ndugu zangu, tuwe makini sana. Nchi hii ni ya kwetu. Na kiufupi kwamba nitaka tu nikazie kusema Wanyamulenge wanataka kusuluhisha mambo yaishe. Wanataka amani, mambo yawe sawa, tusameane. Sasa mimi namalizia kwa kusema kwamba kusameana sio shida, lakini hakuna preparation, hakuna reparation plutôt bila justice. Wote wenye walihusika na mauaji, uporaji, ubakaji, wale kwanza tukubali kuwatoa wahukumiwe. Kwa mfano kwa upande wa Sebabembe, kama kuko mwenye aliua, alibaka, alifanya nini, hey, atolewe aende ahukumiwe. Na kwenu pia benye balifanya hivyo pia wahukumiwe, ile itakuwa ni funzo. Lakini bale bakibakia, ile chuki bado itabakia kati yetu. Juu mimi sana mtu mwenye alinifanyia maovu iko pale na niko namuona, hapana. Lakini kama anahukumiwa itanisoulager. Kwa hiyo ndugu zangu ndio hivyo. Mengine tukutanane saa 12 kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi. Chao chao.